Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Citizen na karibu kutoka kwa mapumziko na katika mada ya leo hii leo kuhusu kuondolewa kwa lishe la bure katika mashule yetu ya msingi. Tusikie maoni yao kuhusu mjadala wa leo. Wacha kwanza tuanze na Ali Athman Mumina ambaye ni mzazi na ako mpaka na wajukuu, atueleze maoni yake kuhusu huu mjadala.
Asante sana. Mjadala huu, kwanza kabisa, makadirio ya fedha ambayo yanaendelea, tumeona kwamba yanatoa ile lishe ya bure kwa wanafunzi, na hiyo ni jambo baya kabisa ambalo katika zile manifesto za serikali zilizopita, sasa tuko katika bunge la 13, mambo yamekuwa elimu ya bure, chakula, lishe ya bure, na hasa sasa tunaona lishe hii inataka kuondolewa. Namuomba Rais wa Jamhuri atetee wazazi na sisi pia tukitetea wazazi kwamba watu wako katika hali mbaya ya uchumi. Vile vile ningelipenda kusema kwamba tumekuwa tumeahidiwa kwamba kila baada ya mijadala hii ya fedha kutakuwa na elimu ya bure. Hiyo haijaonekana. Chakula cha bure haijaonekana. Chakula cha bure, wanafunzi wengi hasa wale hutegemea chakula hicho ndipo waweze kuondoka. Tunaomba jambo hili liweze kuangaziwa ndipo watoto waendelee kupata lishe. Asante.
Na huyo ni Ali Athman Mumina. Wacha tusikie kutoka kwa mzazi mwingine kutoka hii eneo la Machakos. Anza na majina na utuelezee maoni yako.
Kamili ni Joseph Muoki, na mi kama mzazi tungependelea kabisa serikali iweze kuzingatia kuleta lishe bora kwenye mashule zetu, kwenye bajeti ambayo tunatarajia ikaweze kusomwa kwenye makadirio ya bajeti mwaka 2024 na 25. Tungeomba wabunge wetu waweze kutia bidii pale, kwa sababu kama kuna malishe bora kwenye shule, wanafunzi wakikula kwa shule, mzazi atakuwa na shida kubwa ya kulipa ile karo ama school fees kutoka, na hii tungeomba ianzie pale kutoka PP1, kutoka nursery, kutoka pre-unit, nursery, primary mpaka secondary, hata mpaka kwa university, kwa sababu kama kuna chakula kwa shule, wazazi watakuwa na shida ya karo. Pengine kama hiyo itakuwa jambo la busara sana kwa bunge wetu na pia rais wetu William Ruto, kwa sababu haya ilikuwa katika uombaji wake wa kura alikuwa anasema kana kwamba mashule hakutakuwa na shida ya chakula. Kwa hivyo tafadhali, kwa sababu saa hii vile mvua imenyesha mingi, pengine tutatarajia mazao kutoka kwa mashamba mizuri sana ama mafanikio vizuri. Tunaomba tu serikali kaweze kuzingatia chakula kirudishwe kwa mashule zetu, wanafunzi wasome vizuri na wakuwe na wakati mwema katika kusoma.
Na Mashirima, kama muda utaturuhusu, acha tuongee na kijana mmoja ambaye ako katika university moja katika eneo la Machakos, atuelezee hisia zake kuhusu mjadala wa leo. Anza na majina na uangalie kamera.
Kwa majina kamili najulikana kama Justus Musyoka. Mimi ni mwanafunzi wa college. Kitu naweza sema katika hili bajeti ilipitishwa, bado yenye haijapitishwa, tumesikia kuondolewa kwa lishe shuleni, ambayo hiyo ni kitu ni swali la kuhuzunisha sana, kwa sababu kutoka hata tukisoma tumekuwa tukiahidiwa chakula shuleni, lakini tangu hata nikiwa shule ya msingi nikaenda hata shule ya upili sijaweza hata kuona chakula shuleni. Kwa hivyo chenye naweza sema serikali yetu, hiyo ni kitu ya kuhuzunisha kutoa chakula shuleni, na kwa hivyo watoto wengi hataweza kupata ile masomo mzuri, kwa sababu utapata wengine hawawezi fika kwa sababu hawajashiba, na wengine hata manyumbani hakuna chakula, wanategemea hata hiyo hiyo iko shuleni. Kwa hivyo ningeuliza serikali yetu itakuwa serikali ya kama wale manabii wa uongo ati nitafanya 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 na hakuna hiyo swali alitimii. Kwa hivyo ningependa watoto wapewe chakula ndiposa wakaweze kuhitimu hata masomo ya juu kama sisi. Ni kwa hayo tu.
Na asante Mashirima, umesikia mwenyewe. Hao ni maoni tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos, ambapo wasema serikali haifai kutoa huo mpango wa lishe la bure katika shule za msingi. Nikiripoti kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui. Wacha tuelekee eneo la Baringo tusikie mwenzetu pia anayapi katika mada ya leo.
Kwangu mimi naona hiyo sio busara, maana huku kwetu Baringo sehemu kubwa iko chini ya ASAL areas. Na hiyo feeding program ndio imekuwa tegemeo kuu ama ile motisha ambayo inapea wanafunzi waende shule. Hata sisi wenyewe tukigrow tulikuwa tunasaidika na feeding program. Serikali kuitoa katika bajeti inataka kurudisha zile gain tulikuwa tumeipata kwa Baringo kulingana na Mahali masomo imefika.
Kutolewa kwa chakula kwa mashule huku Baringo, tunaona italeta a lot of inconvenience kwa sababu ukiangalia kuna wazazi wengine pia hawajiwezi kwa mambo ya kufanya hiyo program ya feeding ya watoto. So the best thing ingefanyika ni kwamba serikali ingesimamia, ingeshughulikia maslahi ya chakula, ndio pia watoto wapate kukula. Yes, ndio pia watoto wapate chakula pale shuleni. Juu kuna watoto wengine pia wanaenda shule kwa sababu ya food. Na wasipopata chakula pale shuleni italeta shida sana.
Wanafunzi wanapoenda shuleni, hiyo chakula inasaidia sana, kwa maana wakienda shule wanajua wanapata chakula ya kukula, na wakirudi nyumbani jioni, hata kama watakosa kitu ya kukula watakuwa wamepata kwa shule. Na pia kwa hii place ya mahali kuna insecurity, chakula inasaidia sana kwa wanafunzi. So ninaomba kwa serikali watilie maanani hapo, wasijaribu kutoa.
Mashirima Kapombe, hatua hino ya kufutiliwa mbali kwa fedha zilizotengewa mpango wa lishe shuleni inaashiria kupigwa breki kwa mpango wa lishe shuleni, na ni hatua ambayo huenda ikaathiri elimu kwa pakubwa zaidi katika maeneo kame nchini. Hivyo hatma ya wanafunzi takriban zaidi ya milioni 4.5 ikiwa katika njia panda, ni takriban shilingi bilioni 4.9 zilizoondolewa. Hii ni baada ya katibu wa Wizara ya Elimu nchini Daktari Belio Kipsang kufika mbele ya kamati ya bunge na kuweka wazi masuala haya kwamba makadirio ya bajeti ya mwaka huu imetupilia mbali mpango huo. Tunasema na washikadau mbalimbali na wazazi. Wewe binafsi jitambulishe, na kama mzazi unapokeleaje taarifa hizi?
Kwa majina naitwa Mchungaji David Lenakwapus, mzazi ambaye niko na mtoto katika shule ya msingi, na vile tulipopokea hiyo habari tunasikitika sana kama washikadau na pia kama wazazi, kwa sababu hatuoni hiyo jambo kama ni jambo la mzuri sana. Tunaomba waziri wa elimu hiyo jambo likaweza kukaliwa tena mara ya pili, kwa sababu hata mja tuconsult sisi kama wazazi. Ina vizuri sana mconsult wazazi, kwa sababu hiyo chakula imekuwa ikisaidia watoto sana.
Doing away with the school feeding program is not a good idea, especially to the ASAL counties. To many of us, we are living testimonies of the school feeding program. If it were not for this school feeding program, most of us could not have learned and been in school. To those of you who are in big offices and from ASAL areas, and even to the Ministry of Education, to some of them who are there who are beneficiaries of the Nyayo Milk, the school feeding program, that is what has kept us to school.
Ujumbe wako kwa wabunge?
Nataka kuambia wabunge, sisi tukiwa walimu wakuu tunapiga chakula ya feeding program mapema siku hizi, kwa sababu kuna mtoto alilala jana njaa, by saa 6 chakula imeiva, ndio hii mtoto apate kusoma, sababu ako na njaa ya tangu jana. Kwa hivyo tunaomba wabunge wasijaribu kubali kitendo ya kuondoa hiyo chakula kwa mashule.
Mimi ni mzazi, ninasema kwamba wanapojaribu wabunge wakitoa hiyo ondoleo la chakula ni kama Kenya imeisha, maana kuna watoto ambaye ni wayatima, hawana wazazi, wanategemea hiyo chakula waweze kukula, ndivyo sasa wakaweza kuendelea kwa maisha yao. Hapo wanapopata hawa pesa na kuweza kuwaweka watoto zao kwa mashule hizi kubwa kubwa, au kuna wale hawajiwezi.
Lishe katika shule imeongeza idadi ya watoto kwa asilimia 90, kwa sababu watoto wengi sana wanaangamia kule nje, hasa kwa hizi sehemu ambazo zinakuwa na insecurity. Saa hizi kama hakuna chakula katika shule, hatuna watoto katika shule. Kwa hivyo yule ambaye alipendekeza haya alifanya mambo mbaya, ajirudie, na ninaomba wabunge wetu, maana bado kuna wakati wa kuketi chini na kurekebisha.
Mheshimiwa Kapombe, kigezo cha mpango wa lishe shuleni ni mojawapo wa sababu ama ile inayoshinikiza wanafunzi kutoka jamii za wafugaji kufika shuleni kukumbatia elimu, na hivyo kuondolewa kwake, wadau hawa wanaweka wazi kwamba itakuwa na athari kubwa zaidi kwa jamii ya wafugaji, wakiwataka wadau kubatilisha msimamo huu na kurejesha fedha hizo kwenye bajeti. Niruhusu nitie kikomo.
Hizi shule ambazo zinapatikana katika sehemu jangwa, sehemu za ukame, kuanzia Samburu, Turkana, eneo la Pokot Magharibi na sehemu zingine, ambazo zimekuwa zikisaidiwa na hii programu ya lishe shuleni, shule zote zitaathirika na wanafunzi hawatakuwa shuleni kwa sababu lishe ya shule ilikuwa ni tegemeo lao.
Naam, ni baadhi ya wananchi hapo kutoka kaunti mbalimbali. Nataka kusoma jumbe hapa. Kuna mmoja anasema mimi ni mwalimu wa JSS na tumegoma mpaka ile siku tutapokea hiyo barua ya permanent and pensionable. Hatubebwi ujinga tena. MPs wanaajiri watu wao na wanalipwa. Hata sisi lazima tuajiriwe na tulipwe kama wengine. Mgomo utaendelea. Kuna mwingine anataka Mheshimiwa Makilap ajibu hili swali. Can you ask him why they are not talking about employment of P1 teachers? Kuna watu wa 2016 hatujapata kazi hadi wa leo. Mheshimiwa Makilap, labda unaweza kujibu maswali hayo mawili.
Asante sana Mheshimiwa Kabombe. Kwanza haki yao ya kukoma hiyo wizara TSC, sisi kama bunge, kamati yetu ya bunge ambaye ni ya education wameweza kusikiza hawa, na sisi kama bunge tumeweza kufanya ile inawezekana. Tumeweza kuwawekea pesa ya kubadilisha ile terms and conditions of service for their employment. Sasa kusuluhisha mgomo ni wizara waketi chini na hawa na TSC pamoja na Leba waweze kuona ya kwamba walimu wao waweze kuelezwa mpango ya serikali vile na mpango yao kuhusu maisha yao. Kwa walimu ambao hawajaajiriwa sio 2016, kwa sehemu hii baadhi za Kenya kuna hata watu ya 2013 ambayo bado kuajiriwa. In fact kwangu Baringo North bado kuna watu ya 2013 14. Kwa sababu gani? Sababu kwamba kuajiriwa kwa walimu walikuwa wamechukua walimu wachache wachache kila wakati ambayo wanaajiri walimu, na wale wamefuzu ni wengi zaidi kuliko ile nafasi inapatikana. So kwa hivyo ndio serikali hii ikasema nzito bao walimu kubaki kwa nyumbani na kuhangaika, waingie hata hii program ya intern ndio waweze kupata riziki kidogo kidogo ya kuwashikilia, kwa sababu wengi mpaka kwangu huko Baringo bado hawajaajiriwa, mpaka hata wengine hawajapata hii maneno ya intern na JSS hawajapata, wako nyumbani. So kwa hivyo kuna swali hapa nasema sisi tunaajiri, sisi hatuajiri walimu, ni Teacher Service Commission ndio wanaajiri walimu. So kwa hivyo ile labda wabunge wanapewa kidogo ndio tunapatia, sio watu wetu tunapatia. Kama nimempatia mtu ya Baringo North,
Wabunge wanapeana vipi barua za
Kwa kidogo.
nasema
TSC? Wewe mwenyewe umesema labda wabunge wanapeana kidogo.
kama nimesema kama mbunge fulani ameenda kuchiombea wakasaidiwa, hiyo ni mambo yao.
Na hiyo inafanyika kwa misingi gani ya sheria?
Anafanya interview.
Mimi nasema hivi, kazi ya kuajiri walimu ni kazi ya Teacher Service Commission. Mtu ameuliza hapo, wabunge wanaajiri watu yao, si ndio?
Kwa sababu tumeona hizo video
Barua.
Na mimi mwenyewe hata mimi naonanga vile wabunge wengine wanasema wako na barua, sijui walipata wapi, mimi sijui.
na wewe mwenyewe unasema huenda mbunge ameenda akatetea watu wake.
Wewe umeniona mimi mwenyewe nimepeana barua, wewe Ken umeniona nikipeana barua ya kusema ati nimeajiri watu.
Niko na ushahidi.
Kile ambacho kiko
So kwa hivyo kweli kuna shida, walimu wengi wameweza kufuzu ili hali nafasi ya kuajiria hao ni kidogo kulingana na fedha.
Keswood.
kile ambacho kiko, mheshimiwa, wacha tusikubali jambo baya, tujaribu kusafisha jambo baya. Uajiri wa walimu inastahili kuachiwa Teacher Service Commission, na kusiwe na mbunge yeyote atatembea na barua ya kuajiri walimu katika sehemu za siasa, mazishi, matanga, sijui nini, kupatia na barua. Hilo ni jambo ambalo tunataka lisitishwe, na hata Teacher Service Commission hapa kwenye runinga tunawaambia mfate sheria ya uajiri wa walimu. Pili, walimu ambao wameketi sana bila kuajiriwa. Kuna walimu ambao wanatoka katika colleges na anaretire, anafikia mwaka wa kuretire kama bado hajaajiriwa kazi.
Hata kwangu iko.
Kwa hivyo serikali inastahili kuja na mikakati ya kuhakikisha kuwa, kwa sababu hawa walimu walikuwa trained na pesa, ilitumiwa pesa, it was an investment.
Wakati mtu anapofuzu, waweke mikakati ya kuhakikisha kuwa kila mwalimu ambaye amefuzu anapata nafasi ya kuingia kazi, kama vile tunafanya na askari, kama vile tunafanya na jeshi na wengine, kwa sababu kuna haja ya walimu. Shortage ni kubwa. Serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inashughulikia shortage ya 1,016, 116,000, na vile walivyoajiri hao walimu, na tusiendelee kusisitiza mambo ya internship, hiyo haiko kisheria. Jinsi walivyoajiri hao walimu 56,000 katika miaka hiyo ilipita, tujaribu kupunguza hiyo kwa kuhakikisha kuwa kila mwalimu ambaye amefuzu na ana vyeti vyake vya kufundisha apewe nafasi ya kufanya kazi kabla hajaretire, na tuweke mikakati kuwa wale ambao walifuzu mwanzo wanapewa nafasi ya kuingia katika kazi ya ajira kabla ya wale ambao wamefuzu mwisho, ili kila mtu apate nafasi yake. Kuna wengine sasa hata tukiingia katika mfumo huu ambao tuko nao sasa, wengine wanastahili kuingia katika hali ya kukuzwa tena, na ni kwa sababu hawakuajiriwa kwa wakati. Kwa hivyo mpango kabambe unastahili kuwekwa ili kila mwalimu apate nafasi yake.
Labda kuongezea tu kwa haraka, ni kweli ninaomba Wizara ya Elimu, ninaomba kamati ya elimu katika bunge ikiongozwa na Mheshimiwa Meli na hata mbunge wangu hapa Mheshimiwa Makilap, mtindo wa kuajiri walimu uliokuwa awali ambapo kulikuwa na ushindani kwenye shughuli nzima ya usahili wa walimu na hata kulikuwa na mwongozo, Waingereza wataita marking scheme. Wa kwanza angekuwa na alama hizi, wa pili, kila mtu angepata nafasi ya haki ya kuajiriwa. Hata kama humjui yoyote, kuna ile watu wanasema connections, ungepata nafasi ya kuajiriwa bila tetesi zozote. Labda ya pili, pia maeneo kame ambayo yameathirika, maeneo ambayo yameathiriwa na utovu wa usalama. Waswahili wanasema mgala muue na haki yake mpe. Nataka kumpa haki Mheshimiwa Makilap kwamba nilichoshuhudia miaka nafikiri miwili iliyopita, baada ya visa vya utovu wa usalama kushuhudiwa katika kaunti ya Baringo, Wizara ya Usalama pamoja na Wizara ya Elimu iliipa kaunti ya Baringo na kaunti nyingine zilizoathirika na utovu wa usalama nafasi za ajira kwa walimu wa maeneo ambayo kulikuwa na mahame na kulikuwa na utovu wa usalama.
Niliona nikipeana.
Hilo ndilo nilishuhudia na Mheshimiwa Makilap vile vile alishuhudia. Ila sijamuona akitembea kwenye mazishi. Mheshimiwa Makilap sijamuona, nimekuwa hata na yeye mazishi weekend, sijamuona akitembea. Labda Mheshimiwa Makilap unahitaji kupata barua hata na wewe ili ukija
Kwa hivyo unamtetea.
Asante.
Baringo utupatie hata sisi tupate ajira kama wabunge wengine.
Aha.
Ila ndipo nimeeleza awali, nafikiri msimamo
Nina hili la kusema.
Hesbon, naomba nirudie alichosema Hesbon.
wangu ulikuwa umekuwa wazi.
Tusije tukajaribu kusafisha jambo baya, tukajaribu kulifanya liwe jambo zuri.
Nimeliweka wazi, nimeliweka wazi,
Asante sana.
Ken.
nimeliweka wazi.
Niweze kusema hivi. Kwanza, inanishangaza sana kwamba mheshimiwa mbunge mwenye mamlaka ya kikatiba anakuja kutueleza hapa kwamba watakaidi amri ya koti. Mahakama ilisema wazi kwamba ajira za internship si halali. Kwa hivyo kuwapatia mkataba wa kudumu walimu 20,000 peke yao na kuacha walimu 26,000 kwa internship, hiyo ni kukaidi amri ya koti, na bunge halipaswi kukaidi amri ya koti. Amri ya mahakama ilihitajika kwamba bunge ipeane fedha za kutosha za kuajiri hawa interns 46,000. Jambo la pili, hawa walimu wa internship wa JSS waliandikwa kwa makundi mawili, kundi la kwanza na kundi la pili. Na hili kundi la pili kandarasi zao zitaisha mwaka huu mwezi wa Agosti. Na koti imesema kwamba hamuwezi tena kuwapa kandarasi zaidi. Ni mpango upi ambao bunge umechukua sasa hivi kupitia kwa makadirio ya bajeti kuhakikisha kufikia Agosti kutakuwa na hela tena za kuajiri walimu 26,000, kwa sababu hakuna kandarasi tena?
Yes. Nijibu kwa mara moja tu, kwa mara moja hiyo ndio sababu kwanza, again, Bunge la Taifa ya Kenya haiajiri walimu. Bunge ya Taifa Kenya inapitisha makadirio ya fedha ya kuajiri walimu na tume ya kuajiri walimu. Wenye kuajiri walimu ni Teachers Service Commission, sio Bunge la Kenya.
Sasa hiyo uondoe katika rekodi hii.
Uwezo unapeanwa na bunge,
Uwezo sisi
mnawawezesha na hamjawawezesha, hawana hela.
tunawezesha teacher service na tumewezesha na hii hela tumempa. Sijui kama wewe unasoma hii budget Kenya, usomi hii uoni hii budget hapa tumewekea na tumeongezea, kwa sababu tumesema kodi imesema hii kazi ya kuajiri walimu kwa hii maneno ya intern ni illegal.
Na
So what we want, ile chenye tunataka tufanye sasa ni kwamba wale tayari 26,000 kwanza tuwabadilishe wakuwe permanent and pension, na wale wengine vile vile tuwabadilishe.
Wakati gani?
Na katika mpango ya makadirio ya pesa ya mwaka huu 24-25.
Na mbona msiwaajiri kwa pamoja wote 46,000?
So fedha iko wapi?
Fedha ambazo mnatumia kukarabati nyumba ya naibu wa rais, kukarabati Ikulu,
Pana, pana, hapana. Sasa hiyo ni siasa.
sio siasa, manake ni mapendekezo yapo, ni
sio siasa, ni fedha. Sio siasa, ni fedha, ni
Sasa
mapendekezo yapo. Huwezi kusema ni siasa,
mapendekezo.
msiingilie maidara fulani kama Ikulu na
mheshimiwa. Lakini nyinyi kama wabunge
Hizo ni pesa za umma
nyumba ya naibu wa rais, msiingilie. Tuongee juu ya elimu, tuongee juu ya makadirio ya fedha ya elimu.
lakini na tulipokuwa tunaanza
Ndio sababu tunasema sisi kama bunge tumewezesha wizara na tayari tumeiwezesha wizara.
na Mheshimiwa
So kwa hivyo tusilete maneno nyuma ya mlango ya kuingilia mawizara zingine.
Makilap, tulipoanza kipindi, Mheshimiwa Makilap, naomba, tulipoanza hiki kipindi tulianza kwa kutaja kwamba hii bajeti imekatwa kwa shilingi bilioni 350.
Yes.
Na ukisema kwamba ni siasa inaingizwa, swala la elimu ni swala la umuhimu, na kile ambacho kimesemwa hapa na wanajopo wenzako pamoja na jumbe ambazo zimepita ni kwamba kuna hili swala la priority. Ken hajakosea anapotaja maswala ya zile fedha ambazo zimependekezwa kukarabati nyumba ya naibu wa rais, kwa sababu kuna wengi ambao wanahisi hilo sio jambo la dharura, sio jambo la kupewa kipaumbele ukilinganisha na elimu. Lakini ili tuweze kusogeza hili swala mbele, Eve, ningependa utueleze kutakuwa na athari gani?
Lakini nataka nikujibu hiyo. Nataka nikujibu hiyo.
Kutakuwa, wacha kwanza.
Mashirima, wacha hiyo isipite. Hiyo isipite kwa sababu unatuweka kona kama sisi wabunge hatuoni shida ambayo iko kwa wizara ya elimu. Mimi natoka sehemu ambayo inahitaji chakula, inahitaji capitation, inahitaji kila kitu ya elimu. Ndio sababu tumesema baada ya hii bajeti kuletwa kwa bunge, sisi wabunge kupitia ile kamati yetu ya elimu tutaibadilisha, tutaiongeza fedha. Wewe unajua kuongeza fedha na tumepitisha inaitwa public budget policy statement, tunachota kutoka wapi?
Nafikiria ujumbe
Sasa tutachota kwa hizo zingine kidogo kidogo ambaye sisemi ni wapi.
Hai, wacha tungoje basi tuone.
So mtungojee tupitishe budget ndio mseme kama hatutachunga elimu au la.
ambao Ken anakupatia ni kuwa msitafute zaidi na kuna mahali hizo pesa.
pa kutoa, na waonesha tu.
Hapo sasa.
Mnalenga hapo.
Hiyo ni ujumbe ambayo unapewa na Ken.
Yeah.
Msile wache sisi tutafute pale ya kuchota.
Mvua inanyesha kwa nyumba ya naibu wa rais, kuna mvua inanyesha ndani.
Ken, nadhani ujumbe
Ken, wacha muingilie ofisi ya naibu wa
Lakini sasa
umefika Ken.
rais.
Ken, nadhani ujumbe
turejelee, tayari amekuonyesha pale pesa ziko.
na
Sasa turejelee.
Tutaichota chota.
Haya,
Ken
Tutaichota chota.
sawa.
ashakuonyesha mahali pa kuchota. Lakini kabla ya kwenda mapumzikoni, Eve, naarifiwa kwamba tunakwenda mapumzikoni kwanza, lakini tutakaporejea labda utaanza kwa kutujibu swali hili.
Weke
Kutakuwa na athari gani iwapo sekta kama ya elimu haswa kwa idara ya Free Primary Education kulingana na mapendekezo inapunguzwa kutoka bilioni 12.5 hadi bilioni 9.12. Free Secondary Education pia inapunguzwa kutoka 65.4 billion to 63.9 billion. Hapo tutakaporejea tueleze kutakuwa na athari gani iwapo mapendekezo haya yatapita yalivyo. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.